Na kanisa
Nanena habari ya Kristo na wale ambao watajishikilia kwamba sisi ni Wakristo lazima wafanye nini?
na kanisa.
Yohana 5 mstari wa 10 na ngapi? 15 mstari wa 14. Yohana
Yohana 15
mstari wa 14, vizuri.
Inasema hivi.
Yaani kumpenda mtu ama kumpenda Kristo lazima uende katika matoka yake. Soma.
Naam, 15 14 14 15 inasema hivi, mkinipenda mtashika amri zangu,
Naam. Barikiwa. Barikiwa. Ukinipenda. Yaani wewe ukisema umependa Yesu lazima ufanye nini?
mshika amri zake kabisa.
Si tujaribu amri, si kweli? Haya, tuende katika amri moja tu, alafu tuone kama watu wote wanaenda katika amri hiyo.
Wanampenda.
Nampenda.
Oh,
Wangapi wanapenda Kristo kwa ishara ya mikono juu? Wangapi wanapenda Kristo? Wangapi? Jamani, kama ingekuwa hata muamulikia watu. Wangapi wanapenda Kristo? Naona ni takribani watu wote watumishi.
kabisa
Takribani watu wote. Wapo niulize swali lingine. Wangapi wangependa ili Yesu akirudi waende mbinguni? Unajua kuna wengine wanasema hata hiyo mbingu hakuna. Nilipatana na mtu mmoja anasema mbingu ni wakati umekufa. Hiyo mbingu yako imefikiria. Matatizo tu. Lakini wangapi wanafikiria kwamba Yesu yupo na wako na imani kuna siku atakuja awachukue waende mbinguni? Soma. Aha, sisi ni watu wazuri tu. Kwa sababu Biblia imesema mkimpenda huyo Yesu fanya nini?
kabisa, alishika amri zake.
Haya, wacha tuende katika amri tuone. Soma mtumishi.
Inasema hivi Kutoka 20 mstari wake ni wa 3
Kutoka mna ngapi? Na ni mingi tu, mbona ni mingi?
kabisa.
Katika Deuteronomy ni mingi. Yaani umefikia wagani wewe?
Naam, nimefikia Kutoka, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Abarikiwa. Wangapi wanakubali kwamba Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila yeye? Hata mimi mbona nakubali hiyo? Soma.
Ya pili, usifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya pili. Wangapi wanasema kusujudia sanamu ni balaa zaidi? Najua kuna andiko lingine ni imenipoteza. Wenye wanasujudia sanamu wanafanana na wao. Hiyo ni kitabu cha Zaburi.
Zaburi
Sijui asiunipatie mtumishi vizuri kama umeikumbuka.
115 Inasema hivi watafanana nazo.
Barikiwa. Abarikiwa sana.
Inasema hivi Zaburi 115 tunaanzia mstari wake ni wa 3.
Naam. 115. Abarikiwa sana.
Inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Inasemaje? Sanamu ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu,
Kidogo. Wangapi wanasema kwamba hawezi sujudia sanamu? Kwa tu mkweli, unajua sasa tumesema kwamba mtafahamu kweli
na ukweli utaweka huru
na hiyo kweli itawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli.
kweli kweli
Wangapi wanataka kuwa huru jamani? Wangapi wanataka kuwa huru? Unajua tumefungwa, hata pengine mimi nimefungwa na kadhambi fulani. Mimi pia naomba mniombee niwe huru, si ni kweli?
kabisa.
Jamani, wangapi wanastahili kuniombea? Asante. Haya, soma andiko.
Inaendelea kusema hivi 15:4 sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu,
Soma mtumishi. 15:4. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
zina vinywa lakini hazineni.
Ukienda ukiona wameweka Maria mama ya Yesu, natumia hiyo kwa sababu hiyo ndio najua zaidi. Kama kuna ingine unajua unaweza tukumbusha ili tutumie tu, lakini sina chuki na mwenye anasema huyu ni Mungu, Maria mama Yesu tuombee sisi wakosefu.
Oh.
Unaona, sina shida, lakini shida ni kwamba Biblia inafundisha hivi, kazi ya mikono ya wanadamu.
Naam.
Soma.
Inaendelea kusema hivi zina vinywa lakini hazisemi,
Ndio. Unaona, wakiweka Maria iko na vinywa ndio, lakini hazifanye nini?
hazisemi.
Hazisemi.
Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina mapua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki miguu, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao.
Zina macho lakini hazioni, hazisikii maneno kabisa. Barikia, barikiwa. Ndio.
Wasifanyao watafanana nazo.
Wazifanyao wangapi wanataka kufanana na masanamu? Wangapi?
Hapana.
Hiyo siwezi tarajia mikono ipande juu, sitaji. Aya, enda katika kitabu. Amri ya pili, ya tatu ama ya pili?
Amri ya tatu,
Ya tatu, barikiwa.
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ungeanza na ile ya pili, ndio tulikuwa tunapigia msumari.
Ya sanamu, tulikuwa hapo kwa sanamu.
Ndio, pigia msumari zaidi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini?
wala
Biblia inasema yoyote ambaye atajifanyia sanamu ya kuchonga atafanyiwa nini?
atafanana nazo,
Atafanana nazo. Kwa sababu gani? Zina macho lakini, zina masikio lakini, zina midomo lakini, zina miguu lakini.
hazioni, hazisikii, hazisemi, haziendi.
Sasa ni wakati gani mtu ako na macho haoni, Masikio hasikii, midomo ni wakati gani?
Akiwa amekufa.
Akiwa amekufa. Inamaanisha wote ambao wanafanya masanamu wanafanya nini?
Wamekufa.
15 mstari wa 31, 31 15. Barikiwa, nimeshabadilisha kitabu na mapema.
Kutoka.
Kutoka.
Ina
Unajua mimi hii ndio njia nataka kuendea, alafu nimalize.
1:15.
Barikiwa. Alafu seme oh, mimi naitwa Ramogi. Oh, Ramogi, mseme mnapoenda yule jamaa anaitwa Ramogi alisoma. Unaona kuna tofauti ya kusoma na kusema. Labda ile kitu mnachukulia hatua mkileka pale polisi, nimesoma kwa sauti.
Oh.
Wanisema bwana huyu jamaa anasoma kwa sauti.
Oh.
Na unajua nikienda hiyo pia utaenda mtumishi.
Mimi nitakuacha huko.
Yeah.
Wewe ndio sio ndio unaongea.
Kile tutafanya ni kuacha Biblia turudi nyumbani.
Sisi turudi.
Asante, barikiwa. Soma kwa sauti sasa.
Kabisa. 31:15.
31:15.
Kazi itafanya siku sita.
Kazi itafanywa siku sita. Wangapi wanakubali kazi ifanywe siku sita? Unajua hata serikali imeweka mikakati. Kazi ifanywe siku ngapi?
Siku sita.
Serikali.
Ama siku zote.
Serikali yake ifanye siku sita.
5.
Serikali siku yake ni 5.
Oh.
Wamesema wamekubalia siku ngapi?
Au siku mbili za kupumzika.
Sasa Mungu anasema hivi, kazi inastahili kufanya siku sita kweli? Unajua kuna wakati Paulo alikuwa amesema yeyote ambaye afanye kazi na akule kabisa.
Naam.
Si ni kweli mtumishi?
Alale njaa.
Alale njaa. Ni kweli, tunakusomea andiko ni mingi tu.
Tutasoma.
Tutasoma kama una
Wathesalonike, wacha tusome ya kwanza.
tusome.
Wathesalonike wa pili 3 mstari wake ni wa 10.
Ngapi? Iko waturupuki jamani. Haturupuki. Yoyote ambaye afanye kazi, hata nyinyi hapa mkikosa kufanya kazi, ukienda kwa nyumba we lala tu.
Kabisa.
Tusoma.
Inasema hivi, kwa kuwa acha tuanzie 10.
Semaje? Kwa kuwa barikiwa, kwa kuwa hata wakati ule
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
ndio kwamba ikiwa mtu naye basi. Wangapi watakula chakula leo? Wangapi watakula?
Mimi nitakula.
Wewe umefanya kazi unaenda kukula?
Mimi nitakula.
Ukule kabisa. Soma andiko yetu. Kazi itafanya siku sita, lakini ni sabato.
Kazi itafanya siku 6, lakini siku ya 7 sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Kwa hiyo sabato ni ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Mungu. Ni kweli?
Naam, kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Soma. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote hakika yake hata, soma vizuri, hata soma vizuri, hakika yake yani mada husika, hakika yake atafanana nao kama sanamu.
katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Hakika yake atauawa. Oh, anafanana na sanamu.
Unaona, mtafanana na sanamu, yani mtakufa kabisa.
Mimi sitaki kufa.
Hiyo ni kiporo tu. Swali ya tatu, amri ya tatu. Wangapi leo hii nikataka niwaambie mtakufa, wangapi watakubali mimi nataka kufa? Unajua hata mimi najua kifo iko, lakini sitaki.
Ai, nakimbia kimbie.
Kwa nini sitaki? Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16. Kwa nini andiko liliandikiwa kina nani? Si inanihusu mimi. Kama haikuhusu wewe enda pale, hii inachanganya, si kweli?
Kabisa. Naam.
Hii si ni gari ya nganya.
Naam.
Inaenda mbio, enda simama mbele yake kama kuoni. Soma mtumishi.
4:16.
Ile 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Kwa sababu hiyo Bwana wenyewe na ndio naye waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Hebu nipe wawili peke yake waliokufa katika Kristo ambao wanawafahamu.
Paulo, Petro
Paulo, umemaliza, wengine tutawataja baadaye kesho kanisani. Soma.
kabisa.
Ndio.
Inaendelea kusema hivi, watafufuliwa kwanza, kisha sisi,
Watafufuliwa kwanza. Soma vizuri mtumishi. Kisha
kisha mimi.
na mimi pia niko ndani.
Oh, wewe pia uko ndani. Oh. Kisha sisi, kisha mimi tuliosalia,
Kisha sisi tuliosalia,
tuliosalia hai,
kumbe tumesalia, kumbe tulisalia.
tukiwa hai, hai
Alafu mtu mwingine anasema ati tutakufa wote.
wote
Nani amekutoka? Mimi sikufi. Unajua watu wengine wanafundisha kwamba kila mtu anakufa.
kabisa.
Ati unajua nienda mwezi nyingine kwanza sio mbali nyumbani kwetu.
Wanalia hiyo ndio njia. Nasema hii ndio njia.
Njia ya kila mtu
Wanaambia wenye wako hai, wanaambia unaona huyu mwenye amekufa, hii ndio wasemi wanasema hii ndio ngazi kwenda, ati kifo ndio ngazi.
ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni.
Kifo ndio ngazi. Yaani inamaanisha wote waliokufa wameenda wapi?
Hapo mbinguni.
Sasa maana Yesu arudi kufanya nini basi?
Azidi.
Kama kifo ndio ngazi, kwa nini basi Yesu arudi? Sio maliza ndiko, sisi tuliosalia
Inasema tutanyakuliwa pamoja nao
tunyakuliwa pamoja na wao katika mawingu ili tunalaki Bwana hewani.
katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele
Sasa hiyo ni matatizo mengine kwa watu ambao wanaitwa mashahidi wa Yehova.
kabisa.
Wanasema tunalaki Yesu mbinguni, tutamlaki alafu tuteremka na yeye.
Tutamlaki alafu tuteremke na yeye,
Yehova. Ukiwauliza, unajua Yehova wakiona mtu anajenga ghorofa kama ile inaitwa OTC, hawa wanajengea nyumba wacha tu.
tutarithi.
Tutarithi. Ukipatana, sijui kama mnapatana na sijui kama wako hapa si wakuje. Sisi tuko tunaongea kwa sauti. Wanasema mkijenga ghorofa kama hizi, hizi ni zao, watamlaki Yesu mawinguni, baadaye wakuje. Nyinyi mtakufa, hizo magorofa zote wao wataingia. Nyinyi wajenge tu, hao wajengi wao. Nyinyi ushawajengea. Amaliza andiko.
Haya, iko sawa.
Iko sawa? Aenda katika amri ya tatu. Unajua sisi tumesema mimi sitaki kufa kwa sababu nataka Yesu apate nikiwa miongoni wa
Mo na naam.
144,000. Ni kweli? Hiyo ni somo la baadaye. Soma andiko ambayo tulikuwa amri ya tatu.
Amri ya tatu inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Wangapi wanapenda hiyo amri? Mimi naipenda kabisa. Wangapi wanaipenda? Mbona mikono inaendelea kudidimia? Kwani unajua kuna swali niliuliza huko shuleni, pressure increasing or decreasing? Pressure ina increase. Ama unaona tunaelekea sehemu balaa?
Presha na Ingilisi.
Pressure ina increase.
Presha.
Ai, amri ya nne.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Increase kabisa. Ati ikumbuke siku ya Sabato.
Itakase.
Na tulikuwa tumesoma andiko lingine 31:10 na ngapi?
15.
Nasema aje mtumishi?
Kitabu ni cha Kutoka.
Naam, ilikuwa nasemaje?
Kazi itafanya siku 6.
Lakini siku ya saba ni Sabato, siku ya kustarehe kabisa.
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, kusanyiko takatifu, siku ya kustarehe kabisa.
Ndio.
Mtu atakayefanya kazi yoyote, bila shaka hakika yake atauawa.
Katika siku hiyo ndio hata soma amri ya nne.
Amri ya nne inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Alafu niulize swali. Kumbuka siku ya Sabato na uitakase.
Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sita fanya kazi tena mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Wewe siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako wala mtumwa wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako. Nauliza swali, wangapi wanakubali hiyo amri? Beba mikono.
Hiyo sasa tuko na wasiwasi.
Tuko na wasiwasi, si ni kweli? Wangapi wanasema hiyo amri wameondolewa kwalo? Wanasema hiyo amri bwana, hiyo amri ni wana wa Israeli, hiyo amri wana hatutaki hiyo amri. Wangapi wanasema hiyo amri ni ya wana wa Israeli, haituhusu kabisa? Unajua kuna andiko moja nilisomewa, hebu 14 mstari wa 5, bila shaka ni kitabu cha Warumi.
Oh. Mtu mmoja.
Unajua hiyo kitabu tulisomewa kitabu tu tukiwa katika hali ya chekechea katika masuala ya imani, si ni kweli? Hali ya chekechea tukiwa na imani, lakini tukagundua kwamba, hebu soma mtumishi.
Kabisa. 15 Warumi inasema hivi, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku
Barikiwa. Ati mtu mmoja anafanya tofauti kati ya siku
na siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
hiyo, mwingine anaona siku zote kwa sawa sawa.
Kila
Unaona, anasema, anajaribu kumaanisha wewe Sifuna ukiona siku ya kesho ni Sabato na mimi nione leo, si tuko sawa tu.
nasema tu
Haya, soma.
inaendelea kusema hivi, kila mtu adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Ndio. Kila mtu. Ndio.
Yeye aadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu.
Aha. Kwa maana anamshukuru Mungu asiyekula hali kwa Bwana.
Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Naye pia sasa hao pia wakule kila kitu kwa sababu hawali kwa Bwana, hawali kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sasa unaona hiyo itakuwa matatizo. Unaona? Sasa nikiuliza swali kwamba wangapi wanakubali kwamba amri ya Mungu Bado inasalia na siko pamoja. Wangapi wanakubali kwamba hiyo amri? Rudia amri, rudia amri ya 4.
Aikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kumbuka siku. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Asante. Na wangapi hawakumbuki ili tuwakumbushe? Wangapi hawakumbushi ili tuwakumbushe? Kwa sababu Biblia inasema kumbuka, si ni kweli?
Tukumbuke. Naam.
Maana hebu nipatie kitabu cha Mwanzo, hiyo ni 2, si ni kweli? Mwanzo 2 mstari wa Mwanzo 2 mstari wa ngapi?
Mwanzo
Wa pili.
2 mstari wake ni wa pili.
Ndio, ni wa pili.
Inasema hivi.
Naam.
Mwanzo 2, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote.
Na siku, kumbe Mungu hata alifanya nini?
Alifanya kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Alimaliza kazi na siku, ndio akastarehe siku ya saba. Unajua Sifuna, katika hii hali ya kufundisha watu,
Naam.
jamaa mwingine aliwahi niuliza swali, ati wewe mtumishi unasoma Biblia ati Mungu alimaliza kazi akapumzika. Akaniuliza, kwani Mungu anachoka?
We.
Kwani Mungu anachoka ndiye amalize kazi yake? Ayasoma nimuulize swali. Najua anatufuatilianga online. Hii itamfikiria kabisa kabisa.
Oh.
Soma.
Inasema hivi. Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Sio ungeanza upya hapo. Ndio.
Inasema na siku ya saba, ambapo tuanzie moja, basi mbingu na nchi zikamalizika
Na siku ya saba basi Mungu alimaliza kufanya kile alikuwa anataka, si kweli?
na jeshi lake lote.
Kile alikuwa anakusudia kufanya, alifanya nini?
Akafanya,
Akafanya. Kama ulikuwa na yake nyingine, ungemwambia Mungu hajamaliza, angemwongezea, aone kama Mungu afanye nini, angechoka kutofanya, si kweli?
angeongezea. Naam.
Lakini kwa sababu Mungu alimaliza ile alikuwa anakusudia, alifanya nini?
Naam. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Na siku ya saba akafanya nini? Akastarehe. Kwa sababu wewe ukiniambia mtumishi, ulinipatia dakika ngapi hapa?
Sina dakika.
Lakini kawaida ungenipatia dakika ngapi?
Kubalia 20.
20, si kweli?
Naam.
Sasa mimi nikimaliza 20 zangu nifanye nini sasa?
Ustarehe
Si labda uniongeze kazi nyingine, si ni kweli?
kabisa. Naam.
Sasa Mungu alifanya hivyo kwa sababu alimaliza kazi ile alikuwa anafanya nini?
Alikuwa
Alikuwa amepanga na kusudia kufanya nini?
kuifanya.
Kufanya. Baadaye akafanya nini? Akastarehe siku ya saba. Soma.
Naam.
Naam.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
Ndio akaitakasa. Kwa sababu katika siku hiyo ya saba Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote.
Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Akasema nini? Unaona?
Hivi, naam.
Akaacha kazi yake akastarehe, si kweli?
Naam.
Ndio tunaambiwa sasa tufanye nini?
Tuikumbuke.
Tuikumbuke. Sasa tukumbuke. Enda katika hali ya kumbuka.
Oh.
Tunakumbuka sasa. Anasema tukumbuke, na tunakumbuka kwa vipi? Unaona? Lazima weke kielelezo ili unapokumbuka unafanya usikumbuke unapokula chips kwa nyumba.
Oh.
Hapana, wewe usije ukakumbuka siku ya Sabato na unakula.
Oh.
Tunakumbuka kivipi? Soma.
Haya, acha tusome kitabu.
Kitabu gani? Mwanzo.
Mwanzo
Kutoka. Ilikuwa Kutoka 5 8 pale pale tu.
ama 8 20 mstari wake ni wa 8.
Mstari wa naam.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Aha.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Na ndio. Na siku ya saba. Na
Nasema hivi, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wewe.
Nataka ni Sabato, siku hiyo ni Sabato.
Oh, inasema hivi, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ni siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Unaona?
Naam.
Na alikuwa ametuambia nini?
Ndio ikumbuke.
Tukumbuke, si kweli?
Naam.
Tunakumbuka ikiwa huko Edeni. Unaona?
Naam.
Maana in Eden the Sabbath was done what? Was instituted. Si kweli?
Naam.
So we are told to remember the Sabbath day and keep it.
Holy.
Sasa tunakumbuka wewe Yesu ama wewe Mungu unataka tuikumbuke, tuifanye aje katika Waibrania ngapi? Mstari wa 10 nifikirie pale 20 na ngapi? 25, 26.
Inasema hivi, Ibrania 10 mstari wake wa 25.
Soma mtumishi. Naam. Waibrania 10. Unasema tukumbuke.
Yanasema hivi maandiko.
Mwalimu, tukumbuke Sabato ni kweli?
Naam.
Niende niendeshe gari yangu, naenda nyumbani, niende kwa park nikae, niende kwa Tukumbuke aje? Soma.
Inasema wala naam, naam,
Naam. Kidogo tu mtumishi. Najua hatuendi mbio. Si ni kweli? Hebu nipatie Waibrania hiyo mstari wa ngapi? Hii ni mstari wa 9.
4:9, kitabu cha Hebrews inasema basi, naam, basi salia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Barikiwa. Hebrews. The book of Hebrews, ni kweli? Basi imesalia kwa, hebu nianzie 7 hapo ni mzuri.
Oh, 7 inasema hivi, wacha inasema aweka tena siku fulani
Inasemaje? Naam. Anaweka tena siku fulani katika Daudi akisema, ndio,
katika Daudi akisema, katika inasema hivi, baada ya muda mwingi namna hii,
baada ya muda mwingi namna hii, leo
leo kama ilivyonenwa tangu zamani,
leo kama ilivyo neno tangu zamani, leo.
leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
Unajua kuna wakati Mungu alisema leo, si ni kweli?
Naam,
Kuna wakati Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli leo, si ni kweli?
naam.
Hebu tupate pale katika kitabu cha Kutoka 20 ngapi?
Kutoka 16:25.
16:25.
Kutoka, naam.
Aliongea kuhusu leo, si ni kweli? Hebu enda pale.
Kitabu ni cha Kutoka,
Sasa kama tunawapatia mingi hivi jamani, msikuje tu pale msikie maneno gani.
inasema hivi,
Unajua sasa hapa tunawapatia, unajua wangapi wanajua ng'ombe? Ng'ombe. Wangapi wamefuga ng'ombe nyumbani? Wewe umefuga ng'ombe na beba mkono umefuga ng'ombe. Tangu kuja Nairobi na hata unajua ng'ombe yako anaishi aje. Na kila siku nakuona hapa Nairobi. Ama huko pale unaishi kuna ng'ombe. Unajua kuna matatizo mengine. Siku naona na kijana yangu anabeba mkono ati amefuga ng'ombe. Ako hapa na miaka 2, sijawahi ona akirudi. Sasa huku nyumbani mimi nimefuga ng'ombe. Ile ng'ombe ya kukamua, si kweli? Unajua kwetu kukamua ng'ombe, sijui kama sisi ni wachoyo, tunakamua, tunaruhusu ndama inyonye kidogo, tunakamua ya kwanza. Baadaye tunalekeza hii tena. Tunamondoa, tunaona tukiona kipofu inatoka kwa ndama, oh, imerudi. Maziwa imerudi. Tunaondoa ndama. Unaona? Tunakamua tena. Hii inaitwa ajieke. Ajieke kwa Kijaluo. Wangapi Wajaluo wako hapa? Inaitwa ajieke. Si unajua ajieke? Sasa hapa tunapatia hiyo ajieke. Maziwa yenyewe iko pale, si ni kweli?
naam.
Maziwa yenyewe tunapeana pale.
Pale mpangano.
Sasa mkakuja pale mtapata maziwa, lakini hapa tunawapatia tu hiyo jieke. Yaani maziwa ya pili ya ng'ombe.
Oh. Oh.
Unajua unagundua ng'ombe yako ndama na nyonya amejaza pofu.
Alafu unamtoa.
Unamtoa.
Unaenda
Tunaendelea. Soma andiko katika Kutoka 16:25.
tieke. Inasema Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa
Inasemaje? Musa akasema, haya, kuleni hiki leo. Ngoja kidogo. Wakawa nakula leo. Unajua tumesoma Biblia, unajua Sifuna tunawapatia hawa watu kweli.
naam,
Unajua chakula tumewapatia ni ya Biblia, si kweli?
naam.
Tumesoma kitabu cha Yohana 6:30 ngapi?
Huko 36 kuteremka
Yesu anasema mimi umepata hiyo andiko?
ni 6:50 I think.
6:50. Hebu soma.
6:50.
Weka kamba kwa mtumishi.
6:50.
6:50 kitabu cha Yohana.
Tumeikumbuka kabisa.
Umekumbuka? Barikiwa,
Inasema hivi 6.
Nasemaje? 6:50.
Yesu anasema hivi.
Yesu anasema hivi. Wasikilizaji, Yesu anasema hivi.
Inasema bani niko wapi?
Kitabu cha Yohana 6.
Niko 7.
Barikiwa.
Inasema hivi, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Inasemaje? Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba
kwamba mtu akile wala asife.
mtu akile wala sife.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mimi ndimi chakula chenye uzima. Lakini Waisraeli waliposikia akisema hivyo, wewe unataka tukukule? Wewe ni mchawi. Si usome hapo usikie venye Wayahudi walisema.
Endelea kusema hivi, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu.
Mtu akula chakula hiki ataishi milele. Kidogo. Hebu nipatie Yohana 4 mstari wa 24. Yaani Yesu mara mingi alikuwa anatumia maneno kama hayo, lakini wasikilizaji hata wa leo hawasikilizi. Soma.
4:24.
Ndio mama anamwambia nipe maji. Yesu anamwambia hapana, mimi
Oh, uko hapo unataka kusoma hapo kwa maji?
maji peke yake.
Oh, nipe maji.
Ndio.
Anasema, Inasema hivi, Yesu inasema hivi, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Ndio. Ndio. Bwana.
imekuwaje wewe Myahudi katika Myahudi kutaka maji kutoka inasema hivi,
Kigugumizi. Nimekupata.
Hapana mwalimu wangu. Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi mwanamke Msamaria?
Imekuwaje? Ndio. Mimi Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua
Yesu anajibu anamwambia, kama ungelijua
karamu ya Mungu naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai.
Ndio. Wewe
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Bwana, Unajua ile mwanamke alikuwa tu kama sisi wa leo, si kweli?
Kabisa.
Yeye alikuwa anaona maji yalivyo ndani ya kisima, Iko chini ya kisima.
iko chini sana. Naam.
Anasema wewe hata huna kitekeo, Unachota na nini?
Utachota na nini?
Ati nikupe sasa ungenipatia maji utoe wapi? Soma mtumishi.
Endelea kusema hivi.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona Rudi kwa andiko yetu.
hataona kiu tena, kiu tena.
Kumbe hata Yesu ananyweka, si kweli?
Kabisa.
Ukiona sandi watu, kuna wimbo zingine walikuwa naimba. Asante. Wangapi wanapenda hii mkutano uendelee? Wangapi wanapenda mkutano uendelee? Asante. Mtu akiamua kununua, hebu nipatie hii nini? Hii, hebu beba hii nini juu beti. Sisi beti tulikuwa tunatumia.
Naam.
Na hii ni kama ulinunua dasani.
Kabisa.
Wangapi wanapenda tununue zingine kesho? Wangapi wanapenda? Haya, leteni pesa hapo. Inanunuliwa na pesa. Weka hapo. Barikiwa kijana. Kama ni mzee, barikiwa. Mwingine? Si wewe utoke kwa pikipiki uweke. Asante. Mwingine? Mimi ndio nafanya tu hivyo jamani. Sina maneno mengi. Hiyo kitasa basi, beba kitasa wasugukie. Mtumishi. Mtumishi. Nakulemea, beba kitasa wapeleke. Beba kitasa. Unajua hivi kijana wangu nampenda sana.
Kabisa.
Beba kitasa wapeleke. Tunaona tu beti. Aweka mawe ikuwe kubwa. Nani ameweka mawe? Kuna matatizo mengi tu hapa. Asante. Asante, soma mtumishi. Andiko yetu.
Yohana.
Ilikuwa 6 mstari wa 50 na ngapi?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Na chakula inasema nitakachotoa mimi
Na chakula na chakula nitakayotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Si kweli?
Basi Wayahudi.
Basi Wayahudi, sio Wayahudi. Basi wa Nairobi.
Basi wa Nairobi wakashindana wao kwa wao, wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule?
wakasema, wakasema wao kwa wao, wakisema, Si unaona hao walikuwa wanaona tu Yesu ni mtu.
Kabisa.
Huyu mtu anatupatiaje mwili wake tule? Yaani tuende tuchukue panga, pam nyama.
Masikio.
Soma mtumishi. Hao ni Wayahudi wa Nairobi, asoma.
Inasema hivi. Basi Yesu akamwambia, amin amin nawaambieni,
Basi Yesu akamwambia, amin amin nawaambia,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, Hamna uzima ndani yake.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
Aulaye mwili wangu wa kunywa damu yake Korintho wa kwanza 11 mstari wa 28, 27, 28, 29.
Korintho wa kwanza 11 Inasema hivi.
Korintho wa kwanza 11. Inasemaje?
21 inasema hivi.
Inasemaje?
Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndiyo mwili wangu.
Naye Yesu akisha kushukuru akaomega kusema, Kumbe mwili wake ulikuwa mfano wa nini?
Mkate.
Mkate. Soma.
Endelea kusema hivi. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu, ulio kwa ajili yenu.
Akaomega akisema, huu ndio mwili wangu Malizia.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi Wangapi wanakula mwili wa Yesu siku ya leo? Wangapi wanakula? Hata wewe kijana umekataa.
Tunaikula.
Wangapi wanakula jamani?
Tunaikula.
Mikono chini. Wangapi wakuli? Tunataka kuambia wakule. Wangapi wakuli? Wangapi wakuli? Haya, soma mtumishi.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Baada ya kula akakitwaa kikombe akisema hivi, ndio, fanyeni hivi Ukumbusho wangu. Wangapi wanataka kunywa mwili damu? Wangapi wanataka kunywa mwili damu? Barikiwa. Katika Kutoka 16 mstari wa 20 na ngapi?
25.
25. Ni mbio mbio tu.
Inasema hivi, Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana, ni sabato ya Bwana, Ya Bwana.
Soma mtu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo leo ni sabato ya nani? Hey, wangapi wako sabato ya Bwana leo? Wangapi wako sabato ya Bwana leo? Kutoka ni Walawi 20 na ngapi?
23.
23.
Naam.
Jioni hata jioni.
23.
23.
32.
32.
Naam.
Barikiwa sana. Walawi 33, 30 na ngapi?
Nasema hivi, Walawi.
Nasemaje? Anzia mwisho nyuma huko kidogo.
Oh. Mambo ya Walawi.
Walawi.
Nimeifikia. Inasema hivi.
Umefikia? Barikiwa.
Naam.
Naam.
Kitabu cha 23 32.
Ndio. Soma.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Itakuwa kwenu. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Nanyi mtateswa nafsi zenu.
Yaani mtajitesa nafsi zenu.
Mtateswa nafsi zenu.
Ndio.
Siku ya kenda ya mwezi.
Siku ya kenda ya mwezi.
Wakati wa jioni.
Wakati wa jioni.
Wakati wa jioni. Tangu jioni.
Tangu jioni.
Hata jioni.
Tangu jioni.
Hata jioni.
Tangu jioni.
Hata jioni.
Kumbe siku inaanzia anaisha inaisha Wangapi katika sabato ya kustarehe kabisa?
jioni. jioni.
Ni sala ya mkono. Ni wachache tu. Pressure increasing bado.
Oh.
Asoma katika kitabu ya Kutoka. Haya, kuleni hiki leo, kwa sababu leo Sabato ya Bwana, si kweli?
ni sabato ya Bwana. Naam.
Sasa umemaliza ile andiko.
Naam.
Twende Waibrania, alikuwa anatuambia nini mambo yake?
Oh.
Naam.
Anena tena.
Anena tena. Sasa mwingine hata natarajia swali ati hiyo siku si siku unasema ni siku ya Daudi, si kweli?
Oh.
Mbona mnaogopa kuuliza maswali jamani? Kwanza kuna watu natafuta hapa na nafikiria wangejaa hapa. Kwa Sabato waanza General Conference wamepotea. Si tuko Sabato wanapita pita hapa kapita pita. Wamepotea, kwa nini wanaingia? Unajua siku hizi naona kama Waislamu wanapofikia pahali tunafanya mambo kama haya, kama amevaa kofia anatoa kofia anaweka mkono na anakunja kanzu mpaka hapa, anabaki na longi ndio tusimtambue.
Kazi inakuwa shati.
Kazi inakuwa shati. Wanaogopa, waoga. Na nimesikia mwalimu akisema katika kitabu cha Ufunuo Yohana 10 na ngapi? 22 10 ati waoga Wanaelekea jehanamu jikoni, si kweli?
Waende mbinguni. Kabisa.
Wakikula chips. Asante, soma mtumishi wa Ibrania 10.
Inasema, Aweka tena
Ilikuwa Waibrania 4, si kweli?
7.
Aweka tena akisema
Aweka tena siku fulani katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii,
baada ya muda mwingi namna hii, leo Simama.
leo kama ilivyonena tangu zamani.
Kumbe leo alinena tangu zamani, Alinena kupitia nani?
Tangu zamani. Musa.
Kupitia Musa akasema leo ni nini?
Sabato ya Bwana.
Sabato ya Bwana, si kweli?
Naam.
Kama leo, kama ilivyonena zamani, soma.
Leo kama mtaisikia sauti yake,
Leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, maana
msifanye migumu mioyo yenu, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye.
kama
Iko hivyo.
Kama Yashua angewapa nini?
Angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine
Asingalinena siku nyingine Ni kweli?
baadaye. Naam.
Si tuende kwa Yashua.
Kabisa.
Alinena wapi? Ni kweli?
Naam.
Kitabu cha ngapi? Daudi
Oh.
5 mstari wake ni wa 7.
Kitabu ni cha Zaburi 95 mstari wake ni wa 7.
Ndio. Ndio. Mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi.
Nasemaje?
Zaburi Inasema hivi.
Zaburi. Nasemaje?
Maana ndiye Mungu wetu, ni maana ndiye Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake
Maana ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mikono wake.
na kondoo za mkono wake. Ingekuwa Ingekuwa heri.
Unaona hiyo maneno yamerudiwa pale?
Naam.
Si unaona maneno yamerudiwa pale?
Kabisa.
Ingekuwa heri leo, si kweli?
Ingekuwa heri leo kusikia sauti yake, msifanye mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo kusikia sauti yake. Unaona maneno yalitolewa pale. Ingekuwa heri leo msifanye migumu mioyoni mwenu, si kweli?
Naam.
Alafu kama vile huko jangwani, Ehe,
Kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Kwa hivyo ya Masa
kama siku Masa jangwani walifanya migumu mioyoni mwao, lakini hayo maneno yanarudiwa leo, si kweli?
Naam.
Alafu mstari wa 9 anasemaje?
9 anasema hapo waliponijaribu.
Anasema Uko pale ungesharudi pale pale mstari wa 9.
Oh, Waebrania.
Yaani 4 mstari wa 9.
Waebrania.
Barikiwa.
Barikiwa pia.
Ndio.
Inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia kwa Watu wa Mungu, mikono juu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Aha. Wao wote wamesaliwa na Sabato.
Na wamesalia na Sabato.
Wamesaliwa Sabato kweli?
Naam.
Barikiwa. Nani ako na swali? Nani ako na swali? Wenye wamesaliwa raha Sabato wanaingia raha. Sio nipatie mstari wa 9 sasa. Mstari wa 10.
Inasema hivi.
10 mstari wa 20 na ngapi?
Wa 25.
25.
Waebrania.
Ehe. Wale ambao wamesaliwa raha Sabato hawakae nyumbani. Hapana. Ukisaliwa raha na Sabato kuna kitu unastahili kufanya. Soma.
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Kumbe waliosaliwa na raha Sabato hawafanyi nini?
Wanakusanyika.
Wanakufanya nini?
Wanakusanyika.
Wangapi wanakubali kwamba watakusanyika katika raha ya Sabato? Kwa ishara ya mikono. Mbona mikono inaenda kupungua? Pressure is increasing bado. Soma mtumishi.
Inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ndio. Ehe. Ehe. Umesoma mstari wa ngapi?
25.
Aya, soma mstari wa 26.
26 inasema maana kama tukitenda dhambi,
Ndio. Maana kama tukifanya nini?
Ukitenda dhambi Ni uasi wa sheria.
Dhambi ni nini? Dhambi ni nini?
Uasi.
Hiyo pia wanahitaji andiko kweli?
Sijui.
Sijui ama tuwapatie tu.
Kabisa.
Aya, katika kitabu cha waraka wa Yohana, soma mtumishi.
Wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 4.
Barikiwa.
Inasema hivi.
Nasemaje?
4.
Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana, kila atendaye dhambi anafanya uasi.
Kila atendaye dhambi, Kila atendaye dhambi Na sheria, si ni kweli?
Anafanya uasi. Naam.
Sheria ni Mungu, ni amri. Ukihalifu amri unafanya nini?
Unatenda dhambi.
Ukihalifu amri Umefanya uasi kweli?
Unafanya uasi. Naam.
Na kila ni Amefanya uasi.
atendaye dhambi anafanya uasi.
Sasa andiko la Waebrania 10 mstari wa 26 Anasemaje?
26. Anasema hivi.
Anasema hivi.
Maana kama tukifanya dhambi,
Maana sasa nyinyi ambayo hamjabeba mikono, mkitenda dhambi kusudi
kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
haipaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
kwa ajili ya
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Unaona, nyinyi ambaye hamjabeba mikono kwa sababu hamtaki Sabato, ninyi mnawasubiria hukumu yenye kutisha.
hukumu yenye kutisha,
Unaona? Sasa hiyo yeyote ambaye atachukua mizigo yake aende kazi kesho, baada ya kujua ujuzi huu tumewaambia ukweli na hakuna swali umetuuliza, nini la kusalia? Hukumu yenye kutisha. Nani akona swali kwetu? Nani akona swali kwetu? Yaani mimi nimetumia muda wangu mzuri tu.
Kabisa kabisa.
Nani akona swali? Nani? Yoyote tu akona swali. Kuna watu ambao wanajiita Wasabato, Wasabato wako chini ya General Conference.
Akaribie.
Sisi ni wana matengenezo. Unaona? Wana matengenezo katika kitabu cha Isaya ngapi mtumishi? 40. Asante. Maji ni mengi hapo tu. Hapo ni maji moto tu.
Na ni moto sana.
Hapo ni maji moto.
Imechemka.
Hapo ni maji moto. Labda hebu nipatie andiko wa Falme wa Kwanza 4 mstari wa 26.
Falme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 26.
Lakini ujue Maji moto kabisa kabisa.
Ni maji moto Wacha nitege nione level ni moto kiasi gani. Imefika boiling point ama bado inachemka.
Ishapita.
Wafalme wa Kwanza 4 mstari 26.
Inasema Wafalme wa Kwanza 4 mstari wako 26.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha tusome wa pili.
Wa pili vizuri.
Naam.
Naam.
Wafalme wa Pili 4:26.
Ndio. 4:26.
Inasema hivi.
Ndio.
Tafadhali piga mbio sasa.
Piga mbio sasa.
Kwenda kumlaki. Ukamwambie hujambo.
Hujambo.
Nataka kuuliza.
Rudisha mic.
Mimi nataka nisomee Waibrania 7:1.
Waibrania 7:1.
Waibrania 7:1.
Haya, msomee.
Hajambo.
Hajambo.
Maji. Inachemshwa. Inasema hivi.
Barikiwa.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani mkuu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapika hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimkawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Melkizedeki huyo ndio, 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 Ndio.
Tafsiri ya jina lake ni tafsiri ya jina lake ni kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake mfalme wa amani.
Ndio.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa kuhani uhai wake.
Hana baba, ndio, ndio, Ndio.
Alienda wapi? Swali nauliza.
Ndio.
Haya, alikuwa ametoka hapa wapi? Kama hana baba, hana baba,
Ndio,
na hakuna mtu anajua mahali alienda. Alienda wapi?
Ni swali mzuri tu, na nitatumia huyu kama kibao.
Ndio, Hakuzaliwa,
Ndio,
hana baba,
ndio,
hana mama, hana baba, Na kwenye alienda hakuna mwenye alienda.
ndio, ndio.
Yesu alizaliwa na ni mtoto wa Mungu.
Ndio, Ndio.
Yeye alikuwa kama nani?
Yeye alikuwa kama nani? Mbona hiyo swali nimeipenda, hata kama uko na maji mengi.
Yeye alikuwa kama nani?
Hebu nipatie mfano hii. Asante mtumishi. Wacha nichukue mfano ili tufundishe kidogo tu. Unaona? Hebu nipatie andiko katika Waebrania hiyo 7. Nitubadilishe beti. Sikia iko sawa tu ama hiyo kelele. Asante.
Kama Yesu alizaliwa.
Asante. Mwalimu,
Naam.
Hebu nipatie kitabu cha Mwanzo mstari ngapi? 14, si kweli?
Naam.
14, 14, 14, 15.
Mwanzo.
Mwanzo.
Inasema hivi.
Wacha nijaribu tu kumsaidia huyo. Tuone kuna watu wengi tu ambao pia wako na maswali kama hiyo, lakini 14, hebu soma 18.
Ndugu yetu. Inasema hivi 18 mstari wake inasema Melkizedeki
Ndio. Soma 10 na ngapi? 15.
15.
Ama 15.
15 inasema hivi.
Ndio.
Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake.
Ndio. Hiyo ni Ibrahimu.
Ibrahimu.
Barikiwa.
Inaendelea kusema hivi.
Mkono wa paka.
Akawapika, akawafukuza mpaka Hoba.
Akawapika. Ndio.
Ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
Endelea.
Naye akarudi na mali zote.
Ndio.
Akamrudisha Lutu nduguye na mali zake.
Akamrudisha Lutu Maana Lutu alikuwa amefanyiwa nini? Alikuwa ametekwa, si kweli?
Naam.
Soma.
Na wanawake pia.
Ndio.
Na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma.
18.
18 inasema Melkisedeki mfalme wa Salemu
Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu.
akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani mkuu alikuwa kuhani wa mkuu aliye juu sana.
Ndio. Naye huyo Melkizedeki alikuwa mkuhani. Ndio. Alikuwa mkuhani
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki akisema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
aliye juu sana. Endelea. Akambariki akisema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ahimidiwe Mungu wa soma. Ndio. Ehe.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Ndio. Ehe.
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi na hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Abrahamu akamwambia mfalme
Aka Wasalemu.
wa Sodoma, nimeinunua, inasema hivi, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa
Ndio. Ehe. Ehe. Nimeinua mkono wangu. Endelea. Ehe. Ndio. Sitatoa.
uzi wala kidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
nimemtajirisha Abrahamu.
Zaidi ya yote, Ibrahimu alifanya nini?
Alimpa fungu la kumi Melkisedeki.
Alimbariki fungu la kumi Melkizedeki kweli.
Naam.
Hebu nipatie kitabu cha Zaburi 100 na ngapi? 110 mstari wa 4. Zaburi 110 mstari wa 4.
Zaburi 110
Ehe. Hebu anzia mstari wa 3.
mstari wake ni wa 4.
Soma mtumishi.
Inasema hivi, mstari wake ni wa 3.
Ehe. Ndio.
Watu wako wanajitoa kwa hiari, kwa hiari siku za uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu, wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi na umande wa ujana wako.
Watu wako wanajitoa kwa ehe, siku za uweza wako, wa uzuri wa endelea. Ndio. Unaona, endelea.
Bwana ameapa wala hata kairi, ndiwe kuhani hata milele, kuhani hata milele, kuhani hata milele.
Bwana ameapa hata gairi, ndiwe nani? Nani huyo alikuwa anasema kuwa kuhani hata milele? Mstari wa kwanza.
Inasema hivi, neno la Bwana kwa Bwana wangu, kwa Bwana wangu na Bwana wake
Ndio. Neno la Bwana, neno la Bwana kwa kumbe Bwana alikuwa anaongea na Bwana wa hebu sasa, huyo Bwana ambaye alikuwa amefananisha na kuhani ni bila shaka ni Yesu.
kabisa.
Unaona, alikuwa ni Yesu.
Wacha tusome ile ishe.
Asoma, ndiwe kuhani hata milele.
Ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki, wa Melkisedeki
Kwa mfano, kwa mfano, unaona sasa mtumishi mfano wa Melkizedeki alikuwa amefananishwa na nani?
na Yesu.
Na Yesu. Unaona sasa, ukisikia mfano wa Melkizedeki ni Yesu. Shida ni kwamba hana baba, hana mwana katika dunia hii. Yesu alikuwa na baba na mama, si kweli?
Naam.
Lakini hebu soma kitabu cha Yohana, kitabu cha Isaya 9 mstari wa ngapi?
Wewe wa 6.
Wa 6, sio some pale. Watu wengi hawakuelewa hiyo. Unaona, watu wengi hawakuelewa hiyo.
Isaya 9 mstari wake ni wa 6.
Mstari wake wa 6.
Inasema hivi, kitabu ni cha Isaya
Abarikiwa sana, hata kama ni maji moto umeleta swali ambayo ni wa maana sana.
kabisa.
Itabidi tu kwa ajili yetu amezaliwa, amepewa mtoto mwanaume,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, wa amani,
ndio baba, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, mfalme wa na yule kuhani mfalme wa.
wa amani.
Tumesikia, simekujibu. Simpatie mic, kuna swali ya nyongeza.
Kwa hivyo alikuwa na baba yake
Alikuwa na baba yake
na alikuwa na mama yake. Sawa.
Mtumishi, labda tu kile kitu ambacho kina ngoja kidogo, kile kitu ambacho watu wanakosa kuelewa hapa, katika ukuhani wa zamani Mungu alikuwa ameweka katika kabila la Walawi wakuwe makuhani, lakini Yesu unapoangalia hatoki katika kabila la Lawi, anatoka katika kabila la Yuda.
Kidogo tu. Ndio. Walawi. Ndio. Hatoki katika kabila ya Lawi. Ndio. Ndio. La Yuda.
Sasa hata Melkisedeki wanapotoa mfano kwa desturi ya makuhani wanafananishwa na Yesu kwa sababu hawatoki katika kabila la desturi ambao Walawi walikuwa wanatoka.
Ndio.
Ndio maana wanaambiwa kwamba hawana mwanzo wala hawana mwisho.
Barikiwa. Mwisho.
Ukisoma Kiingereza hiyo verse inasema,
Naam. Mtumishi soma, mtumishi soma.
wacha tusome Kiingereza hiyo verse ya Waebrania Unajua Kiswahili saa zingine ina upungufu fulani.
Ndio. Inaleta chenga. Naam, naam.
Inasema hivi, Waebrania 7 mstari wake wa 3.
Naam, naam. Barikiwa.
Without a father, without a mother, without a descent.
Without a father. Ndio.
Unaona hiyo jina descent ni inaashiria kwamba
Descent. Ndio. Genealogy.
jini yake haitoi katika Ulawi ambao ni wa kuhani.
Walawi ambayo walikuwa wamewekewa kazi ya ukuhani. Barikiwa.
Sasa imaanisha ati hana mama hana baba.
Ana
Ni mfano anafananishwa na Kristo.
barikiwa.
Kwa hivyo hakuwa na baba ama baba na mama.
Asante, Mungu akubariki sana. Mungu akujalie. Asante. Haya, wachia mwingine aulize swali.
Alikuwa na baba na mama.
John 10 verse 14.
Amsome John 10 verse 14, asikie raha nafsini mwake.
Ananipea kazi ngumu.
Barikiwa mtumishi tu.
Kweli Yesu aliyapitia. 10:14.
10:14.
Yeah.
Sikuja ili niokoe wenye,
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi.
mimi ndimi mchungaji mwema. Ndio. Ndio. Barikiwa, imeisha. Mpatie maiki nisikie kwa nini andiko hilo linasomwa.
Kwa hivyo mimi ndio mchungaji mule mwema.
Ati wewe 16 kitabu cha Yohana 10, alafu sema sisi ni watu wako. Soma.
Inasema hivi, wacha tumsomee hii 10:16.
Ndio.
Na kondoo wengine ninao,
Wewe sasa uko na kondoo, soma.
kondoo wengine ako nao sasa, ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, nao sauti yangu wataisikia.
Imenipasa ambapo
Kisha kutakuwa kuna kundi moja na mchungaji mmoja.
na ningekuuliza kundi yake ni gani?
Oh.
Ameenda mbio mbaya sana.
Ndiye ndiye mchungaji.
Hujambo?
Si jambo.
Mimi naitwa Ramogi, na wewe?
Naitwa Brayo.
Brayo.
Yeah.
Brian, habari yako?
Salama sana.
Uko na afya njema?
Niko salama kabisa.
Mimi ni Mkristo, napenda Mungu, napenda Biblia.
Pia mimi napenda Biblia.
Na wewe?
Eh, napenda.
Barikiwa. Swali gani kwetu?
Niko na swali kuhusu unabii.
Naam. Kuhusu nabii.
Naam.
Barikiwa.
Sasa kwanza kwa Biblia mmetufunza kwamba Biblia inasema Mungu alifanya kazi kwa siku 7.
Ha?
Ndio. Kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika.
Tumefa? Hebu rudia hiyo statement.
Mungu alifanya kazi,
Rudia venye ulikuwa umeanza. Tumefanya nini?
nasema umetufunza na Biblia pia inasema hivyo.
Oh, barikiwa, barikiwa.
Naam.
Barikiwa,
Sasa Mungu alifanya kazi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika, si ndio?
Ndio.
Na the same Bible inasema
Ndio.
miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu.
Ndio. Naam.
Aha, ukatuambia tena kukuja kwa Mungu ama kurudi kwa Yesu mara ya pili ni baada ya hiyo miaka kwenda kuisha.
Naam.
Kama Mungu alifanya kazi kwa siku 6, so atarudi pia, yeye atarudi baada ya miaka 1000 kitu kama 6 ikienda kuelekea 7.
Kweli tumefundisha hivyo?
Kuna kitu nataka kusema.
Asante.
So before Yesu akuje, alikuja baada ya miaka 4000, si ndio?
Naam. Ndio. Ndivyo Yesu akuje, alikuja
Yesu baada ya miaka 4000 before Adam, si ndio?
before Adam. Wacha nisikilize kwanza. Nisije nikasema ndio ndio.
Baada ya yeye kwenda mbinguni amemaliza miaka 2000, si ndio?
Amemaliza? Sijui kama amemaliza.
Okay.
Maana sifunzi hivyo.
Okay, maybe mimi ndio sijaelewa vizuri, but
Labda uniambie venye what are you trying to insinuate ama tumefunza nini haswa?
so kitu nataka kusema ni pale Revelation kuna miaka 1000 yenye tumepromisiwa kwamba the New Jerusalem itashukishwa,
Ndio. Ndio. Naam, naam.
wale watakatifu wataishi kwa New Jerusalem.
Naam.
Alafu tena kuna miaka 1000 yenye shetani ataachiliwa audanganye ulimwengu.
Naam.
Sasa swali yangu iko hivi. Kama Yesu anarudi baada ya miaka Baada ya miaka 6,000 kuisha, na already kwa unabii inaonekana tuko nyakati za mwisho.
Ndio. Ndio.
Ile miaka 1,000 yenye tunafaa kuishi the what? Garden of Jerusalem, the New Jerusalem.
Ndio.
Hiyo miaka iko wapi? Ama na ile miaka 1,000 ingine ya shetani inafaa kuachiliwa au udanganye ulimwengu.
Naam.
Hiyo miaka 1,000 ya kuishi the New Jerusalem na hii ya shetani is it included kwa hii yenye Yesu anarudi mara ya pili?
Ehe.
Juu already miaka ishaisha already miaka 6,000. Sio kama umeelewa.
Hebu nipatie hii kitabu cha Ufunuo Yohana 20 21.
Ndugu yangu, wewe ushamaliza dunia kitambo.
Ndugu yangu, huu ndio wale wewe ndio unataka nikufe ndugu yangu. Mimi nimesema sitaki kufa. Sawa tu, hebu soma 20.
21 ama wacha tuanzie 20
Asante. Ndio tuende pale mbele.
kabisa.
Ndio.
Taelewa tu. Inasema hivi.
Naam, naam.
Kitabu cha Ufunuo 20.
Ndio.
Kuna mahali inasema vizuri. Wacha tuanzie 5.
20 mstari wa 5.
Wacha tuanzie 20 ama 7. Inasema na hiyo miaka elfu
Ehe. Na hiyo miaka 1000.
kuna mahali wacha tuanzie tu 1.
Ndio.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Kisha malaika akashuka kutoka mbinguni.
mwenye ufunguo wa kuzimu.
Umesikia? Ati mwenye funguo kuzimu.
Wa kuzimu.
Na hiyo the term kuzimu. In English kuna wenye wameweka hell na kuna wenye wameweka Hades, ni kweli?
Wengine wanaweka a pit, na something kabisa, bottomless pit.
The bottomless pit. Unaona?
Naam.
He who had the key to the bottomless pit, si kweli?
Bottomless pit. Naam.
Sasa hii Kiswahili wakasema ni kuzimu, si ni kweli?
Naam.
Na kuna wakati mwingine Yesu alikuwa anafundisha na akatumia lugha kuzimu, si kweli?
Kuzimu. Naam.
Wakati alikuwa anafundisha yule tajiri na Lazaro, kuna lugha alitumia kuzimu, si kweli?
Na Lazaro. Naam. Naam.
Na hiyo Biblia anasema yule malaika akashuka mwenye funguo wa kuzimu, si kweli?
Wa kuzimu. Naam.
So in a nutshell, mtumishi, the hell ama head or the bottomless pit is a language. Ni lugha tu ambayo ina refer ya dunia hii. Hakuna shimo yoyote ambaye inakuwa bottomless. Hakuna shimo yoyote mtu ambaye chimba ambaye inaitwa bottomless. Shimo zote zinakuwa na bottoms kweli. So this is a language tu soma sasa tuelewe.
Inasema na mnyororo mkubwa mkononi mwake
Naam. Alikuwa na nyororo mkubwa mkononi mwake.
akamshika yule choka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka elfu elfu elfu, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena.
Ndio. Yule nyoka wa zamani, yule ibilisi na shetani, akamfunga miaka ehe, ndio, ehe, ndio. Sasa hii ni condition ambaye malaika watamweka yule nani?
Ibilisi.
Yule ibilisi, wakati kila mtu atakuwa amekufa, hakukuwa na mtu ya kumdanganya. Na kuna Biblia hiyo ndiko ni Ufunuo Yohana 14. Hawaku nini mpaka hiyo miaka 1000 ilipotimia.
Ndiyo hapa tunasoma tu.
Hapo asoma mtumishi.
Naam. Endelea kusema hivi.
Inasema
Inasema wadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo basi afunguliwe muda mchache.
naam, ndio. Ehe. Baada ya hayo inampasa afungulie muda mchache,
Kisha nikaona viti vya enzi, nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
kisha ndio juu yake, ndio
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
aliona, alipewa the eschatological events. Unaona hiyo katika lugha ya, unajua wale wa theology kuna lugha zingine wanasema the eschatological kweli.
Naam.
Yaani Yohana alipewa maono ya usoni, si kweli?
Naam.
Kile kingefanyika.
Naam.
Yaani ameona malaika amefungwa, yani the condition where yani shetani angedanganya mtu yote, anaenda kusini, anaenda kaskazini, mashariki na nini. Anatafuta watu wa kudanganya, hakuna, kwa sababu watu wote wamekufa. Wale ambao walikuwa wamesalia watakatifu kama mimi ama wewe, waliosalia wamenyakuliwa, wameenda mbinguni. Inaitwa a thousand year period, is called the confirmatory judgment time period. Si kweli? Watu na confirm, hey, yule jamaa alikuwa anafundisha vizuri Ramogi, ako wapi? Alafu anaambia, unaona, anapotoka kuwafundisha anaingia pale.
Oh.
Anaingia katika maji moto, anajao, anakunywa.
Kabisa.
Sasa watu walipoenda mbinguni wanasema Wewe ni mhukumu wa haki. It is called the confirmatory judgment time, a 1,000 year period. Simuulize swali. Mpatie mic mtumishi. Umeelewa ama bado?
Naendelea kushika pole pole.
Barikiwa. Yaani hiyo time period ya mwaka moja, shetani anafungwa minyororo, yani anaweka katika hali ya condition. Hawezi pata wewe, hawezi, kwa sababu the devil can only work under the disguise of human being. Unaona? Shetani hawezi fanya kazi bila mwanadamu, lakini hiyo wakati wanadamu wote wamekufa, watakatifu ambao walikuwa wamesalia, kwa sababu Paulo alikuwa amefundisha katika Wathesalonike wa kwanza, ni kweli? Hii ni mstari wa 16 nasema hiyo siku parapanda italia, wale waliokufa kitambo watakatifu, because mtumishi, wacha tufundishe hii. When Christ come, tuko na vikundi ngapi? Makundi manne. Makundi ya kwanza ambao najua ni gani? The righteous dead. Ni kwani kuna watakatifu ambao walikufa. Kundi ya pili, the unrighteous dead. Kuna waovu tu walikufa kitambo, kama siku ya leo. Kama moja ni ambao namjua, ambao anasema huyu ni muovu, unasema kabisa kabisa. Hiyo unajua hata enda mbinguni. Farao mwingine, Herode mwingine, nani?
Herode.
Judas Iskariot. Mngeniambia tu Judas Iskariote. Unaona? Sasa kuna hao ni makundi wawili kweli. Alafu wakati wetu si Yesu anarudi kama watu wako hai, ama Yesu anarudi wakati watu wamekufa wote? Unaamini hivyo? Kuna Yesu anarudi atapata watu wengine wako hai, si ni kweli?
Naam.
Mimi na wewe. In that category kuna category wawili. Wengine, category ya kwanza righteous living, si ni kweli?
Yeah, righteous dead.
Those who will form the 144, si ni kweli? Than the multitude. Na wengine ambao wanabaki the unrighteous living.
Dead. Oh,
So ni kundi wanne, unrighteous dead, righteous dead, righteous living and the unrighteous living. So hawa righteous dead wanafufuliwa, wanakuona na wenye watakatifu wenye wako hai wanaenda mbinguni. Wale ambayo wako living wanakufa. Kwa nini? Wanaona utukufu wa nani? Wanaona utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu ndio watu ambao wako na dhambi hawezi ona hawaishi. Nobody can see the glory of God and remain alive in the state of sin. Si ni kweli hiyo? Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anaweza muona Mungu na afanye nini na aishi. Kwa sababu hiyo ndio maneno Musa aliambiwa wapi? Pale mlimani, nobody can see me and do what? And live. So wale ambao watamuona watabadilishwa, watolewe na hii
flesh.
flesh of the sinful flesh, ndio watakuwa na Yesu. That condition will be 1,000 years in heaven, the confirmatory period. Baadaye shetani anakaa hapo, anakaa hapo akitafuta watu wa kudanganya, anakosa. Unajua shetani atawawa. Baadaye at the end of 1,000 years wanarudi, si hapa dunia ndio tunaishi, wanarudi na Yerusalemu mpya. Shetani anapewa mamlaka ingine kutafuta watu wale ambao ni waovu, wanafufuliwa. Anafufuliwa kama alikuwa anaenda kuingia katika farso maji moto, anaingia. Najua katika hali ya kifo ni katika hali ya kulala.
Lala.
Unajua wewe unapanga vitu, si unaenda kulala.
Naam.
Kuna mtu yeyote anajua analalanga saa ngapi? Hakuna. Alafu kuna mtu anapanganga kuamka. Somebody could say yes, but it's a no. Kwa nini? Mtu anapanga kuamka kwa njia hii, anaweka alarm, si ni kweli?
Naam.
So hii alarm itakuwa imemamu, lakini bila alarm anajishtukia tu ameamuka.
Nimwamsha. Ameamka.
So ni kama hivyo, kifo ni kama hivyo.
So in short, hii 1,000 years mbili ni after Yesu amerudi.
We have only 1,000 year period, sio mbili.
Na hii ya Jerusalem tunafaa kuishi huko.
Hii kuishi huko, hebu soma hiyo andiko, hebu mpatie. Hebu rudia hapo. Hapo ndio pengine hakuelewa vizuri, acha tu arudie usikie.
Inasema hivi. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, huyu ni shetani, akamfunga miaka 1,000 period. Unaona, 1,000 period, miaka 1,000 kweli?
Naam.
It is the millennium, si kweli?
Naam. Naam.
Soma.
Akamfunga katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie.
Ndio. Ehe. Ehe. Hata ile miaka 1000 itimie. Hebu endelea hapo.
Itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Baada ya hayo yampasa afunguliwe muda mchache.
Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake,
Nikaona vitu vya enzi. Sasa anaelezea the confirmatory. Baada ya kumsema nyoka, shetani amefungwa, anaelekeza watu ambao wameenda mbinguni, anaambia baada ya hayo nyoka kufungwa, baada akaona viti vya enzi vimewekwa na wale watakatifu wakafanya nini?
vimewekwa, nao wakapewa hukumu.
Wakapewa hukumu. Alikuwa na hukumu nani? Yesu akamwambia, don't you know that you will judge the angels? Hiyo ni kitabu cha Korintho wa kwanza 6 mstari wa ngapi?
6.
18. Don't you know that you will judge the angels? The angels which you will judge are the fallen angels. Unaona? So the time period ya 1000 year, wale wakapewa viti, wakaanza vitabu, wakaanza kujudge the fallen angels and the sinful dead. Wakaambiwa Ramogi alibaki kwa sababu alikuwa ni mwenye dhambi. Umeelewa? Swali lingine?
Sasa the same nini hiyo scenario.
Naam.
Na sasa nauliza sasa vizuri ndio nielewe.
Ndio.
Yesu alikuja after how many years ya Adam?
Most of the Bible scholars try to depict that it was after 2000 years after the flood. Unaona? Unaona flood ilipotimia, Mungu, hebu patie wewe andiko. Ukisoma kitabu ya Biblia, Waibrania 1 mstari wa mwanzo, hebu soma.
Aya inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, na kwa yeye alifanya ulimwengu.
Zamani ndio. Amen. Ehe. Amesema ambaye ndio. Ehe. Ali simama. Tunaona Mungu amekuwa akiongea na watu wake kutumia manabii, si kweli? Now, many scholars which I buy the idea ni kwamba wakati wa Mungu uumbaji wa dunia mpaka Noa, flood ya Noa ulikuwa umetimia miaka ngapi? Takribani miaka ngapi? Miaka 2000. Kutoka flood ya Noa mpaka wakati Yesu amezaliwa kulikuwa na miaka elfu ngapi? Elfu ngapi? 2000. Na dunia hii Mungu alikuwa amekusudia miaka ngapi?
6,000.
Baada ya dhambi kupatikana dunia, Mungu alikusudia dunia hii miaka 6,000. Unaona? Miaka 6,000. Sasa wakati wa Noa mpaka Yesu anakuja ni miaka elfu ngapi? Mpaka Yesu anapokufa aende mbinguni kulikuwa utimie miaka elfu ngapi ili arudi atuchukue nyumbani? Miaka 2000 kweli? Hebu sikia venye Biblia inatufundisha sasa katika kitabu ya 10 mstari wa ngapi?
Kuna
Ufunuo 10.
oh, kabisa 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 kabisa.
Time no longer. Ndio.
Ufunuo 10, sasa tuanzie zini 4.
10. Aha, soma mtumishi.
Kwani wapi? Inakuja nasema hivi.
Yaani kuna watu wanafundisha hivi mtumishi, kuna watu wanasema we are still in the time period ya 2000 year period, si kweli?
Ya 2000 years. Naam.
Yaani Yesu alipaa mbinguni mpaka Yesu atakaporudi ni 2000.
2000.
Kuna watu hata kuna wakati tulifundisha mara mingi tu, na sio watu, hata mimi nilifundisha, lakini baada ya kuingia kwa Biblia na kusoma nikasema hapana, sio hivi, hiyo sahihi. Hebu soma mtumishi. Na Kiingereza
Inasema, ya tusome Kiingereza. Inasema hivi, kitabu cha Ufunuo, and I saw another mighty angel
nasema ndiyo, and I saw another mighty angel akishuka katika mbinguni.
come down from heaven, clothed with cloud and rainbow was upon his head, and his face was as it were the sun, and his feet as pillars of fire.
Ehe, ndio, ndio,
And he had his hand a little book open, and set his right foot upon the sea, and his left foot on the earth.
ehe, ehe, ndio, ndio, ehe, ndio, ndio, ehe,
And he cried with a loud voice, as when a lion roared. And when he had cried, seven thunders uttered their voices.
soma,
And when the seven thunders had uttered their voices, I was about to write, and I heard a voice from heaven
ndio, ehe. I heard a voice from heaven.
say unto me, Seal up those things which you have seen, which have seven thunders uttered, and write them not.
Ehe, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe,
An angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven Hii natafuta venye kuna pointi.
ehe, ndio, ndio. Akasema Ehe. Wacha nikupatie kwenye point tu kabisa kabisa, uende kwa point
Si imeenda wapi? Time no longer, si inakuanga tena mangapi?
10 mstari wa ngapi? 10 na ngapi?
Time haiendangi sana, inaishanga 11.
Soma mstari wa ngapi? Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ndio.
And I swear by him that liveth forever and ever, created heaven and the things that therein are the earth and the things that there are, the sea and the things which are therein.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
There should, inasema hivi, that there be time no longer, no longer.
Ehe. There should be no, there should be time no, there should be time no longer. So Biblia katika funuo, katika mafundisho ya prophecy, unaona, ukiangalia hii sanamu, hii sanamu ni ya sanamu ya mtu ambaye anaitwa
Naam. Nebukadnezar.
Nebukadnezar. Na Nebukadnezar, hii sanamu tulikuwa tumefundishwa na wafundishi, kujange kwa kiwanja kila siku utaelewa. Na ukisoma kitabu cha Danieli mstari wa ngapi? 8. 10 na ngapi? 14. The longest reckoning.
Oh, 8:24.
8:24.
Inasema hivi 8:24 ama 9:24.
Ndio. 9:24 ama 9, 8 is 14.
8, wacha tuangalie.
Aha.
Si tuko na Biblia hapa.
Naam.
Aya inasema hivi 8 mstari wake 14.
Ndio. 14. Ndio.
Akamwambia,
Akamwambia hata
hata nyakati za jioni
nyakati za jioni na asubuhi.
na asubuhi 2300
Hiyo ndio nilikuwa nataka. 2000 na ngapi?
na 300.
Mtumishi, itabidi kesho ama kesho kutwa tukikuja katika kiwanja
Naam, tukuje na chalkboard, blackboard kabisa.
tukija na blackboard, si ni kweli? Hii taa naona ni ya muhimu sana. Si watu wanaona hapa mbele.
Naam,
Tukuje na blackboard tupige hesabu. It is called the
mathematics.
biblical mathematics. Na nitamwambia mtumishi Frank Onyanga arudie tena the biblical mathematics, akuje hapa afundishe biblical mathematics, the prophetic time period.
Naam,
So mtumishi, kwa kinagobaga ni kwamba the longest reckoning time period prophetic ni 2300 days.
naam, yeah,
Unaona? Lakini watu wengine wanasema 6000 years the longest prophetic period hakuna.
longest.
Unaona? So today those people who are living, we are living upon tarrying time. We are living a time when there's no time no longer.
No,
Hakuna hesabu unaweza piga kwamba Yesu atakuja miaka 2027, mwaka 2000.
tunaishi
Nikiona na dalili naona 2030 Yesu hapana.
naona
Hiyo ukipiga hesabu kama hiyo utapotea.
kabisa.
Tutapita 2031 na utakuwa shimoni.
Atufike 2000
Nirudi ama bajarudi. Sasa hiyo ukipiga hesabu utapotea.
kwa shimoni.
Mtumishi Mike, kuna swali lingine?
Hiyo tu peke yake.
Asante, barikiwa. Tunashiriki pale Mfangano Trading Center au City Ziko. Tukifika pale unaingia ghorofa ya 4. Tunakaa pale, tunafundisha hizi mambo mengi tu, unajisaidia. Kuna mambo mengi. Unajua kuna watu hapa kwa kiwanja ambao wanapata maziwa tu, unaona? Lakini naona wewe unakunywa mpaka mifupa. So ukikuja pale tutakula mifupa pamoja, si kweli? Barikiwa. Unapokuja pale tunakula mifupa pamoja ambayo chuma ananoa chuma. Kitabu cha hiyo tulikuwa tunasomea 27:17. Mtumishi ambaye nafikiria kama kuna swali lingine unasikia kutoka kwake, au huyo muuliza swali mweza. Simuone vizuri na sijui inakuwaje. Hapana, kuja pande nyingine. Hujambo?
Salama salama
Uko buheri wa afya?
kabisa.
Mimi pia niko buheri wa afya. Mimi ni Mkristo naitwa Ramogi. Napenda Mungu. Ananiokoa. Na wewe?
Mimi naitwa Kelele.
Kelele. Wewe ni Mkristo?
Mimi sina dini.
Hauna dini? Asante. Kama hauna dini. Sisi dini yetu tunaye. Ama tukwambie dini yetu?
Ni sawa tu.
Sisi tuko na dini. Nikwambie dini yetu ni gani?
Mafunzo kwanza.
Asante, ningekueleza dini yetu alafu wewe uniambie kama wewe umpatie. Dini kwanza, dini ni nini? Dini haswa. Unajua umesema Kwa sababu nikisema hujambo, hiyo ni lugha gani?
Sijambo. Kiswahili.
How are you?
Right.
Ni lugha gani? Mimi nimesikia umetaja kitu ni dini. Dini ni nini?
Wanasemaga ni njia.
Njia. Haya, wacha tukupatie njia yetu. Sasa tukiongea tunaongea kuhusu na dini yetu au njia yetu.
Ya yetu.
Asoma mtumishi 14.
14:6.
Ehe.
Yesu akamwambia mimi
Yesu akamwambia, ya saa 3.
sawa.
Asante, hatari sana. Aha.
Yesu akamwambia mimi ndimi njia, kweli.
Aha. Mimi ndimi njia. Soma vizuri mtumishi.
Inasema Yesu akamwambia mimi ndimi njia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Aha. Yesu akamwambia, soma vizuri mtumishi. Mimi ndimi dini na kweli, mtu haji
Mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi.
kwa dini. Barikiwa sana. Mpatie. Hiyo ndio dini yetu. Umesema wewe una dini.
Amesema
Sasa unataka kuuliza swali.
kidogo tu kuelewa.
Barikiwa. Aha.
Sasa nimesikia kwa mafunzo yenu umeongelea watu wa Friday, watu wa Saturday, watu wa Sunday.
Ndio. Ndio.
Sasa kwanza mniambie nyinyi ni nani?
Sisi.
Yeah.
Basi umpatie. Katika Biblia hiyo ni kitabu cha Marko ama uko wapi? Marko 9.
Oh. Oh, ni sawa. Nimekuelewa.
Barikiwa.
Inasema hivi 9:41.
Ndio. 9:41.
Kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Na inasema hivi.
Na ukikuja kesho utimize ile andiko. Ukikuja mtumishi, ukikuja kesho wewe una dini.
Atimiza hiyo andiko.
Atimize hii andiko. Asoma.
Hata kama kuna uwezekano inasema kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi,
Aha. Kwa hiyo yote. Usiseme nini?
kwa kuwa
Kwa kuwa yeyote wanywesha sisi,
atakaye wanyweshwa sisi kikombe cha maji, kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo
ndio sisi ni Wakristo. Mpatie mic. Sisi ni Wakristo.
Sawa tu, lakini sasa si hao wa Sunday na Wakristo, hao wa Saturday na Wakristo. Sasa hii kanisa yenu yani ni dhehebu yenu ama kitu hiyo? Lakini nimesikia umepinga SDA wa Saturday, Sunday.
Ayo, mpatie huyo andiko, mpatie huyo andiko 14, 18 mstari wa 20. Unajua every answer utauliza hapa iko kwa Biblia. The Bible is the standard of doctrine.
kabisa.
Soma 18.
Mathayo 18:20 inasema hivi.
Ndio. Ama mwalimu nikupe huyu uendelee naye kidogo. Asante. Tumalize naye, asante.
Inasema hivi 18:20 Mathayo, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao.
18. Ndio. Kanisa yetu iko wapi? Ndio. Ehe. Hapo sasa pahali watu wawili watatu wapo na wanaongea maneno ya Mungu na wanaimba, wanafanya ibada, Yesu ako hapo. Hiyo ndio kanisa. Ama ningekupatia andiko lingine.
Mnaitwa nani kanisa yenu?
Kanisa yetu 14 mstari wa 12.
Inasema hivi 14:12 kitabu cha Ufunuo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao washika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Au na hao ndio sisi.
Sawa sawa tu. Umenicheka kidogo.
Haya, ama nimwambie tu sisi ni
Hapana. Wewe unazunguka.
asoma mwalimu Mwanzo 2.
Anza 2:2 inasema hivi.
Nasemaje?
Huyu jamaa. Inasema hivi.
Mwanzo 2:2, soma na Kizungu.
Mwanzo 2:2
Soma na lugha gani?
English.
English ni mzuri.
And on the seventh day God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day.
On the seventh day. Ehe. Ndio. Sisi ni wa seventh day, wana wa matengenezo. Tunatengeneza njia iliyoharibika. Sisi ndio tunatengeneza. We are Seventh Day Adventist. Wana matengenezo. Kuna swali lingine unaweza niuliza? Mimi napendanga swali kama hizo. Sasa ukiingia hapo nasikia roho yangu inatulia. Najibu venye mimi naelewa Seventh Day ni nini. Yaani uniulize swali kama hizo sasa. Yaani hizo mimi sitakangi mtu aniulize oh sijui dini. Ukiuliza swali kama hizo, ndugu yangu yule maandiko nitakupatia ile, japokuwa umeniambia wewe una dini. Wewe ukae mtu wa Seventh Day wewe. Uliza swali. Unajua kuna watu wanaficha nini? Kwa identity. Usije ukajaribu kuficha identity.
Sawa.
Tutakujua tu.
Sawa sawa sawa. Sasa
Unajua Biblia inafundisha hivi: simama Na uongee kwa milima. Unaona, usije ukapicha identity na kofia. Na nilikuwa nataka nisome andiko lakini ukaniambia wewe hauna dini. Sasa nikakusamehe. Sawa, uliza swali maybe ya mwisho, saa yetu kama imeisha kabisa.
Ah, sawa. Okay, sawa sawa.
Ndio.
So hiyo siku ya Saturday umesema usifanye kazi. Alafu
Hiyo ni tahadhari ya kwanza, ni tahadhari watu kama wewe.
ah, sawa sawa.
Tulisema, tulisoma.
Sawa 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 sawa.
Tusema vizuri tena.
So if kama umefanya kazi Friday na haijaisha, utafanyaje?
Ndio kama
Ukifanya kazi Friday haijaisha, Saturday utafanyaje?
unaacha unamalizia Sunday.
Ah, sawa. So the last question, hebu nielezee kuhusu watu 144 people.
Ndio. Wa?
144 going to heaven.
Sasa nieleze na andiko gani? Na nieleze na kitabu gani? Kidogo tu.
Nielewa tu.
Nieleze na kitabu gani?
Nataka kuelewa.
Nini? Si wewe una dini. Sasa nieleze na gazeti ama na Biblia?
Ah, sawa tu, sawa tu.
Kidogo tu mtumishi, kuna kitu nataka nichomee hapa. Nieleze na kitabu gani?
Si umesoma kwa Biblia?
Hebu mpatie huyu andiko.
Iko kwa Biblia?
Hebu mpatie huyu andiko.
Ah, nimesahau.
Mpatie huyo, mpatie huyo, mpatie huyo bibi mic, chukua mic. 3 mstari wa 5 kitabu cha
Ngapi? Tito.
Methali.
Methali. Oh.
Tusome. Soma 3.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili zako mwenyewe. Unataka tutegemee Bwana? Wewe unataka tutegemee Bwana?
Tutegemee Bwana ama akili.
Nilikuwa nauliza kujua, sikuwa nauliza kupingana.
Kujua haya, wacha tukueleze tu kidogo, tunakopesha. Ufunuo 7 mstari wa
Yaani anajua 144 na sio dini. Hai.
najua 144 na ana dini.
Ama wewe individual ni wa. Inasema
Ama wewe ni Seventh Day under General Conference. Soma andiko tumsaidie aende nyumbani, roho yake imetulia.
ameficha identity.
Anaficha identity hapa. Tutakuchomoa kwa hiyo msitu.
Inasema hivi.
Haya. Soma.
Hii ni hatari.
Soma.
Inasema nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri
Ndio. Nikahesabu ya waliotiwa muhuri.
katika kila kabila ya Israeli watu 144,000.
1 Mpe mic, tumekupatia wale ambao wametiwa muhuri. Sasa swali lingine ungeniuliza muhuri ni nini? Ungeniuliza ni asante.
Hapo hapo.
Unaona? Unaona 144,000 ni wale ambao wametiwa muhuri.
Muhuri
Mpatie andiko ya mwisho muhuri.
saba.
Ezekieli.
Ezekiel.
Sio mnawacha kwa nini? Sasa
Huyu jamaa hatari sana.
12.
12:20 inasema hivi, ama 20:12
Ndio. Naam. Shilingi 12 ile utatangulia. Barikiwa.
inasema muhuri.
Barikiwa. Umeona wale ambao wanaitwa 144 ni wale ambao wametiwa muhuri. Ni muhuri.
Muhuri.
Soma mtumishi.
Tena aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ni Bwana.
Ndio. Ndio. Sasa ishara lugha nyingine ni muhuri.
Ni muhuri.
Muhuri. Ukishika sabato ni muhuri.
Ni muhuri.
Kama huna sabato wewe hautakuwa ni muhuri, wewe ni jikoni unaelekea na huna dini. Mungu akubariki sana. Na sijakujaji.
Wacha nimkaribishe asubuhi.
Asante.
Unajua hakuna mtu mwenye anasauliza 144. Kama hajapitia kwa maziwa, hakuna.
Hakuna. Si ndio? Asante. Kuja. Kuja tu mtumishi. Mungu akubariki.
Karibu, karibu.
Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana sifiwe watumishi wa Mungu.
Amina.
Wangapi wanafurahia mkutano? Asante. Tunakuja hapa kila siku japo.